Tunazungumza kuhusu maombi ya Yabesi. Tuko pale First Chronicles chapter 1, chapter 4, verse 9 and 10. First Chronicles chapter 4, verse 9 and 10. Tunazungumza kuhusu the prayer of Jabez. Are we ready? Uko tayari? Hallelujah. Jabez cried to God of Israel, saying, "Oh, that you would bless me and enlarge my border, and that your hand might be with me, and you would keep me from evil, so it might not hurt me." And God granted his request. New Living Translation inasema, he was the one who prayed to the God of Israel, "Oh, that you would bless me and extend my lands. Please be with me in all that I do and keep me from all trouble and pain." And God granted his request. Hallelujah.
Amen.
Sijui kama Kiswahili ako ready. Soma mstari wa 10.
Nitasoma Mambo ya Nyakati mlango wa 4
Mstari wa 10.
mstari wa 10. Inasema hivi: Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema,
Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akasema, Ee Mungu.
Ee Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako na uwe pamoja nami, uniepushe na uovu ili nisidhurike. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Yabesi aliomba maombi mangapi? Ama prayer items ngapi ambazo Yabesi aliomba? Wasomi wa Biblia. Ni mambo mangapi ambayo Yabesi aliyaombea? Hebu msomaji wa Kiswahili rudia. Tusome taarifa ifuatayo kisha tujibu swali lifuatalo. Aha.
Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, Ee Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako na uwe pamoja nami, uniepushe na uovu ili nisidhurike. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Yabesi aliombea mambo mangapi katika ombi hili?
4.
Mambo
Manne.
wapendwa, hayo mambo manne ni muhimu sana wewe kuwa unajiombea kila siku. Haleluya. Ni muhimu kwamba wewe unajiombea mambo hayo kila siku. Yabesi aliomba abarikiwe, na sio kubarikiwa tu, abarikiwe kweli kweli. Mojawapo ya ombi ambalo tunafaa kuomba kila siku ni kwamba Bwana atubariki. Haleluya. Na kubarikiwa sio kupata vitu. Kubarikiwa sio tu kuwa na pesa. Eh? Yaani pesa inaonyesha tu sehemu ya baraka. Lakini unaweza kuwa na pesa hata kama hauna baraka. Praise the Lord. Number 2, Yabesi akaomba ya kwamba na mkono wa Mungu uwe juu ya maisha yake. Wapendwa, unahitaji mkono wa Mungu katika maisha yako. Tutakuwa tunaona dimensions za mkono wa Mungu. That is why we need to pray. Praise the Lord. Oh, that you may bless me. That was his prayer number 1. Prayer number 2, that your hand may be upon me.
You need the hand of God wherever you go. Praise the Lord. Ombi la tatu Yabesi akaomba namna gani? Hiyo ya mkono ilikuwa ya tatu. Ya pili ilikuwa nini? Enlarge my coast. Yaani Yabesi aliomba apanuliwe. Haleluya. Kama vile sisi hapa tunaomba saa hizi ya kwamba Mungu atupanue kama nini? Kanisa. We want to be enlarged. You also need an enlargement. Unahitaji kupanuliwa kwako. Eh? Wengine wetu nyumba zetu ni ndogo, inahitaji kupanuliwa. Upate spacious room. Hujapata nyumba ya bedroom start wewe. Eh? Uko tuna ya bedroom moja na hata hatuko sure kama ni bedroom. Wala mimi ndio ndakatolanga nga bedroom na iko na maiti ndani. Bwana Yesu asifiwe. Are you sure? Praise the Lord. You need to be expanded. Yabesi pia akaomba ombi la mwisho na ambalo ni muhimu zaidi, that he may keep him from pain, that he may not be hurt. Wapendwa, uchungu mwingine unakuja ambao unakuumiza katika maisha. Kuna vitu unapitia ambavyo vinakuumiza mpaka unakuwa na uchungu, kovu la uchungu katika maisha yako. You need God to keep you from harm. Hallelujah. Wapendwa, Jabez, the name Jabez means pain or sorrow or disappointment or shame. Hilo jina Yabesi linasimamia hali yoyote ambayo ni ya uchungu, hali yoyote ambayo ni ya disappointment. Sijui disappointment kwa Kiswahili ni nini. Linasimamia hali yoyote ambayo sio nzuri
Mm.
in your life. Na leo hii unaweza kasirika. Unaweza kasirika na hilo jina ama hiyo hali katika maisha yako, na ukaomba ile ombi radical, and God will bless you. Hallelujah.
Amen.
Jabez prayed and he broke the yokes of Satan over his life
Mm.
through a very simple prayer that he made. Hallelujah.
Amina.
Now let us look at the components of Jabez's prayer. Vipengele vya maombi ya Yabesi. Kipengele cha kwanza, aliomba that God would bless him. Wapendwa, time has come when we need to pray for ourselves to be blessed.
Mm-hmm.
I know we were taught that when we pray, we are not supposed to be selfish, but it's also good. You have prayed for others, you also need to pray for yourself that you be blessed.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
What is a blessing? A blessing, wapendwa, or blessing means an increase in favor so that you become a blessing. An increase in favor so that you become a blessing. Wakati unapo kibali cha Mungu kinapoongezeka juu ya maisha yako, ili na wewe uwe baraka kwa watu wengine, that is a blessing.
Mm. Amen.
Hawezi kutuambia kwamba wewe umebarikiwa na hatujaona hiyo baraka jinsi ambavyo imebariki watu wengine. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Juzi nilikuwa ninasomea wapendwa hapa Genesis chapter 12 verse 1 to 5. Tena tukasoma Genesis chapter 13 verse 1 to 6. Tukaona kwamba Abrahamu alikuwa amebarikiwa.
Mm.
Na kwa sababu ya baraka ambayo ilikuwa juu yake, Lot kwa kutembea na Abraham, eh? Just because he walked with Abraham, he also became prosperous.
Mm-hmm.
Praise the Lord.
Amina.
Eh? Nilikuwa ninazungumza kuhusu relationships. Mahali ambapo nilisema kuna watu ambao ukijiambatanisha na wao, nochenda nao, saa ile unajishikanisha nao tu hivi,
You become like them.
wewe unabarikiwa kama wao.
Mm.
Mahali tulisoma tuliona Lot also became prosperous because he walked with Abraham.
Mm-hmm.
If you are blessed, that blessing must manifest itself in blessing others. Lazima mpaka hiyo baraka ibariki watu wengine. Haleluya.
Mm-hmm.
Ambia mwenzako haubarikiwi tu kukua na hiyo baraka peke yako.
Mm.
Inafaa hiyo baraka ifikie watu wengine.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaanza kuwa wa msaada kwa watu wengine, wakati unaanza kusaidia watu wengine, inamaanisha wewe umebarikiwa.
Blessing.
Na kuna wengine wetu tunatamani kubariki watu lakini hatuna vitu vya kuwabariki navyo. Because we are not blessed. Kweli unatamani sana lakini hauna kitu. What do you do? Praise the Lord. Sijui kama umeona hali zingine ambazo unafikiria ningefanya kitu kama ningekuwa na. Hello. That means you need a blessing. So a blessing is an increase in favor so that you become a blessing. Also, a blessing. Oh, pengine ni vizuri tungesoma kabla tuende kwa meaning ya pili. Genesis chapter 12 verse 2 to 3. Genesis 12 2 to 3 inasema hivi: And I will make of you a great nation, and I will bless you with abundant increase of favors, and make your name famous and distinguished, and you will be a blessing, dispensing good to others. And I will bless those who bless you, who confer prosperity or happiness upon you, and curse him who curses or uses insolent language toward you. In you will all the families and kindred of the earth be blessed, and by you they will bless themselves. That is Abraham. Maana barikiwa na hiyo baraka, anaambiwa kwamba kupitia kwake mataifa wataweza kubarikiwa.
Barikiwa.
Hallelujah.
Amen.
Number two, a blessing is being empowered by God with the capacity or ability to do the following. Being empowered by God with the capacity or ability to, number one, prosper and have personal results. Wakati Mungu anakupatia uwezo wa kufanikiwa na kuzalisha ama kupata matokeo kibinafsi, inamaanisha umebarikiwa. You are a blessing. Kwa hivyo baraka ya Mungu ikija juu ya maisha yako, I think umesikia watu wengine wakisema kwamba fulani alinde mkono wa maponi. Sijui kama mmesikia hivyo. Sio ati ni mkono, ni baraka ya Mungu iko juu ya huyo mtu. Yaani yeye akishike shikuoni, akishika ni kwa macho kwenu.
Kwa Mungu. Mm.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, kuna watu ambao wako na baraka kiasi ya kwamba ukimpea hilo shamba lako lenye wewe unalia kwamba haitoi kitu, ile vitu atavuna hapo utamfukuza.
It's true. Umetoa.
Na wewe umekuwa ukililima,
Na upate kitu.
unafanya kila kitu unaweza, lakini haupati kitu. Lakini ukipatia mtu mwingine ambaye ako na baraka, hiyo shamba inatoa mazao.
Amen.
Juzi mama kijana alikuwa anashare na mimi And actually pia mimi nimeishuhudia hiyo kitu. That akiendanga kwa soko, mahali anaenda tu akiinama tu hapa anataka hapo kitu, watu wanaanza kujaa. Kuna siku alienda Luanda akapata mzee mwingine ambaye alikuwa hauzi chochote, hana mteja yoyote. Yeye alikuwa anauza mamichele nini kwa wheelbarrow. Wakati alienda tu hapo, watu wakajaa hapo. Huyo mzee akamwambia kaa tu hapa kwanza niuze.
Afute wateja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Ana akienda hata kwa mtumba kuinama hapo kidogo hivi watu wanakuja wanajaa hapo hata kama hawakuweko. That means she has a blessing alongside that life.
Mm.
Wapendwa, kuna watu ambao wako na baraka ya aina fulani. Huyo mtu akikuja kununua kwako wa kwanza, hiyo siku unauza sana.
It's true.
Eh?
Mm.
Sijui kama umeshuhudia, kuna watu, unajua kitambo nilikuwa ninakuuza hii vitu nikisikia mtu akisema fulani huu mkono kwanje. Kama ametangulia kuuza nini yangu, kununua vitu nimeleta, hiyo vitu inaenda haraka sana.
Kununua.
It means those people have a blessing on them.
Mm.
Hallelujah. Wapendwa, if you have a blessing, it means you are empowered with the capacity to prosper and be productive. Hallelujah. Unazalisha, you are fruitful, you multiply, you subdue and bring under control. Fruitfulness, multiplication, subduing, and having dominion require a blessing, or they require empowerment by God. Hello.
Hello.
Nilisoma kwa Genesis chapter 1 verse 27 and 28, ikaniambia hivi. So God created man in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. And God blessed them. Sikia. Eh? Nataka usikie hiyo mstari wa 28. And God blessed them and said to them, be fruitful, multiply and fill the earth and subdue it, using all its vast resources in the service of God and man, and have dominion over the fish of the sea, the birds of the air, and over every living creature that moves upon the earth. Kabla Mungu aambie mwanadamu amultiply, aongezeke, afanye hiyo vitu yote, he first of all blessed them.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
The ability to multiply, the ability to increase, the ability to be fruitful and be productive is as a result of empowerment by God.
Mm-hmm.
You need God to bless you. Hallelujah.
Mm-hmm.
Eh? Mimi nimegundua kumbe pia mimi ninahitaji baraka. And I'm praying for a blessing seriously. Kwa sababu ninahitaji baraka seriously. Eh?
Mm-hmm.
Because kuna vitu vingine ambayo haimultiply kwa maisha yangu. Kuna vitu fulani ambayo haiongezeki. And how is it going to be multiply, to multiply? I must seek for the blessing.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Baraka ikiwa juu yako unaongezeka tu popote unaenda.
Mm.
Eh? Sikia Deuteronomy chapter 88 verse 18. But remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce.
Mm.
Sijui kama unasikia hiyo. It is he who gives you the ability to produce wealth and so confirms his covenant, which he swore to your forefathers as it is today. Deuteronomy 8:18, Mama Fasi.
Tasoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 18.
Yes.
Lakini kumbukeni Bwana Mungu wenu, ndiye ambaye huwapa uwezo wa kupata utajiri,
Ndiye ambaye huwapa uwezo wa kupata nini?
Utajiri.
Na hiyo uwezo ndio hiyo inaitwa nini? Baraka.
Baraka.
Aha.
na hivyo kulithibitisha agano la
Wachia tu hapo, nilitaka tu hiyo sehemu. Ni Mungu ndiye anapeana uwezo wa Pata utajiri.
Baraka.
Kwa hivyo ni Mungu anaweza bariki. Hello.
Mhm.
The chief source of our blessing is God.
Mm.
We can only be able to bless people with what God has blessed us with. Hallelujah. Kwa sababu chanzo kikuu cha baraka ni nani? Mungu.
Mungu.
So tuna define blessing. So tumesema being empowered by God with the capacity or ability to, number one, prosper or have personal results. Kwa hivyo kama kwa vitu vile unafanya hauoni matokeo, inamaanisha blessing is not there.
Mhm.
Maybe there is a curse on you. Hallelujah.
Amina.
Kama kuna vitu unafanya na havifanikiwi, haviongezeki, inafaa kitu yoyote unaguza mkono kama umebarikiwa kufanya namna gani? Kiongezeke.
Kiongezeka.
Kimultiply. That is personal results. Kama haifanyiki hivyo, inamaanisha namna gani? There is no blessing. Hakuna baraka. So what do you need to do? Pray that the blessing will come upon you.
Mm.
Number Roman 2. Tumesema being empowered by God with the capacity or ability to prosper or have personal results. Roman 2, attract good things. Huh? Being empowered with the capacity or ability to attract good things. That is a blessing. Hallelujah.
Amen.
Wapendwa, kuna wenzetu, kuna watu miongoni mwetu, yeye huwa ana attract vitu vibaya tu. Ana attractingi tu vitu vibaya. Eh? Mpaka unasikia wanasema fulani ako na mkosi.
Haya, jaribu.
Akiguza kitu yako yenye ilikuwa inafanya kazi vizuri, kinaharibika.